Zenu watu wa baiskeli, ndugu zangu, rafiki zangu, nimemkuta pia kwa Beto, nini Pedo TZ, eh?
Pedo TZ ya, ndio.
Pedo TZ, twende Butiama, wote mmekuja kufanya nini huku Lushoto?
Lushoto ni tumekuja kupandisha milima na kuangalia viunga vya Lushoto, kupita maeneo ambayo yaliyokuwa ni mazuri kabisa, yani ndo tulioyafuata sisi yani Lushoto ya.
Ah, okay. Ah. Sasa hiyo jina ya Muddy Mzungu kwanza nimekuja wapi?
Muddy Mzungu niliitwa kipindi nilikuwa nashinda sana maeneo ya baharini.
Okay.
Katika mazingira yangu kipindi nipo kisiwani Zanzibar, yani ilikuwa ni kama hivyo yani, ndo wakaniita Muddy Mzungu maana nilikuwa sio mtu wa kushinda mitaani, mimi ni kazi yangu ni baharini, nikirudi mtaani ni usiku tu, ni kama hivyo.
Okay. Ah. Ah. Mimi najua una rafiki wengi mzungu mzungu, mpaka wamesema watu wa Swahili tuwaite huyu Muddy Mzungu.
Ndio.
Mimi nafikiria hivi.
Hapana.
Ala.
Hapana, sina.
Vipi mpaka sasa hivi una enjoy?
Na enjoy tena sana yani kabisa.
Eh.
Mazingira ya Lushoto ni mazuri sana yani amazing sana.
Eh. Ni ndugu yetu anaitwa Fedilisa, nani jina lake lile?
Freddy.
Fedi, mimi nasema Fedilisa. Vipi ameorganize vizuri mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi meneja,
Manager, ameweka jina lake manager sasa hivi.
tunamwita meneja.
Ah.
Meneja yuko juu sana.
Okay.
Hana baya kabisa, hana baya kabisa.
Ala basi. Na nimeona kuna fundi pia yupo amekuja.
Fundi wa baiskeli.
Basi baiskeli wamna wote fundi.
Fundi wa baiskeli yani ni sisi wote ni mafundi, tunatengeneza kila kitu sisi wenyewe kwa sababu tumeshazoea tour.
Wote fundi. Safi. Ah.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza kutengeneza yani.
Safi sana.
Ndio kaka.
Asante sana. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Vipi, umefurahi kuonana?
Nimefurahi sana kaka Beto.
Surprise nzuri.
Sana sana kabisa. Sikutegemea kama utakuja kaka.
Eh, asante sana. Asante.
Mashallah, nashukuru sana.